Kwanza wale wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema. Mechi imekwisha salama, hakuna majeruhi wala nini, na hichi tulichokipata ndio riski yetu. Kwa hiyo tunaenda kujipanga na mchezo mwingine. Huu umeshakwisha, lakini mchezo mmoja unapomalizika ndio maandalizi ya mchezo mwingine. Tumecheza mchezo huu, kuna mazuri ambayo yalijitokeza humo ndani na mapungufu yake. Kwa hiyo yale mazuri ndio kuyafanyia kazi yawe mazuri zaidi, na mapungufu ndio kufanya kazi kuyaondoa kwa kiasi kikubwa, ili kuhakikisha mechi inayokuja tunafanya vizuri.
Kipi ambacho kimewakwamisha katika mchezo wa leo kutoa sare?
Hatujakwama, ndio sehemu ya mchezo. Huwa ni mashindano. Sare ni sehemu ya mchezo. Utaona tumetengeneza nafasi nyingi, lakini haikuwa riski yetu na haikuwa bahati yetu leo. Ingekuwa bahati yetu leo, nafikiri ingekuwa bahati nyingi, habari nyingine. Lakini that is a football. Kwenye mpira si kwamba nafasi zote mlizotengeneza naweza mkascore. Tume create a lot of chances na tumepoteza a lot of chances. So that is a football. Hayo ndio sehemu ya mapungufu ambayo tumeyaona. Tutakwenda kuyafanyia kazi kuona mechi inayokuja. Tukitengeneza nafasi kama hizo, basi tunahakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Kocha, umeendelea kumwamini Fred ambaye amekosa zaidi ya nafasi tatu kwa siku ya leo kama sio mbili.
Ndio.
Kitu gani kinakupa jeuri au nafasi ya kuendelea kumwamini Fred?
Fred ni mchezaji wa Simba na amesajiliwa kucheza Simba, kwa hiyo atatumikia Simba.
Kwamba Fred ambaye unamwamini kumpa nafasi baada alete matokeo ya kufunga magoli na kama ambavyo anatakiwa striker.
Kwa hiyo unashauri tucheze pungufu au?
Mechi 26 pointi 57 kwa 57, goli 23 kwa 33. Unaona ukibakia nafasi ya pili ukiangalia na mechi ambazo zimebaki.
Mimi ninachoangalia ni mechi zilizobaki mbele yangu. Kikubwa ni kwamba ni kutengeneza, kuhakikisha kwamba mechi zote zilizobaki tunakwenda kupambana na kufanya vizuri na mwisho wote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Baada ya mechi zote nne kumalizika, nitafuteni muulize maswali yenu, nitawajibu.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani mchezo umeisha salama, nadhani hakuna injury kubwa. Kama tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa ni kwamba lazima tunasema unapokutana na timu kubwa hizi lazima na mipango madhubuti ili uweze kuzikabili. Na kwa hilo nasema kwamba nawapongeza vijana wangu kwa sababu kupata alama moja haikuwa rahisi kama wenyewe mmeona. Tulikuwa na fatiki kubwa. Fatiki kubwa kwa maana kwamba tumecheza tarehe 8, tukasafiri tarehe 8, tumefika juzi hapa tarehe 10 sio saa 4 hivi. Tumetrain labda jana, leo game. Nategemea iwe nini? Lakini kikubwa nawapongeza vijana wangu mbali ya fatiki kubwa tulionayo ya kusafiri na usafiri ambao ni wa basi, lakini vijana wangu wameweza kuingia uwanjani, yale maelekezo ambayo tumewapa wameweza kupambana mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli nawapongeza vijana wangu kuweza kupata alama moja, basi nasema Mungu mkubwa.
Mmefanikiwa?
Kwa kiasi kikubwa nasema tumefanikiwa kwa sababu kupata alama moja it means tumesogea tena juu kidogo. Sasa tunasubiri tarehe 21 hapa patakuja Coast na imani inshallah panapo majaliwa tutasogea juu zaidi.
Umekuwa ni mwendelezo, mmecheza takriban mechi 4 hivi hamjapata ushindi. Kwenu Kagera Sugar inaleta picha gani kwenye mapambano haya ya kuweza kusalia kwenye ligi?
Kikubwa mimi nadhani kama nilivyosema, ukisema tumeweza away mechi kama 4, tumepata point 3 kwa Tabora, tumefunga goli 3, tumeenda kwingine tumepata sare, kama mara 2 Prison ni pamoja na KMC, tumefungwa na Yanga, leo tumepata sare nyingine. Yote kwa yote nasema kwamba tumekutana na timu ngumu, tumekutana na ratiba ngumu, lakini juu ya ratiba ngumu tumeweza kuishinda vita hii mpaka sasa.
Mchezo unaofuata mnacheza dhidi ya Coastal Union, mpango wenu ukoje?
Hapo sasa ratiba itakuwa nzuri kwetu kwa sababu tutakuwa tumepata muda mzuri wa kupumzika, tutakuwa tumepata muda wa kufanya mazoezi. Naamini inshallah panapo majaliwa tutakuwa kwenye kiwango bora zaidi ya leo. Niwashukuru kwa kweli kwa support yao, na kweli nimeona wanaendelea kuisupport timu yao. Kweli nafahamu kwamba hizi timu kubwa zinakuwa na washabiki wao Simba na Yanga, lakini leo bado washabiki wa Kagera wameweza kusupport toka mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli nawashukuru wana Kagera wote, hii ni timu yao, waendelee kuisupport, mwisho wa siku tufike katika nafasi za juu.